Wa former president, so yeye hawezi shindwa. So hiyo kazi ye, ile kitu anamaanisha hawezi shindwa ni kubribe watu na kujigamba venye yeye amesoma kuliko watu wengine. So mimi ile kitu naambia rais afanye kazi. Kenya iko na watu wengi wamesoma sana kuliko hata yeye. Kwanza in fact yeye ako tu na kadigiri kamoja Kenya hata hatuko sure kama ni kake ka ukweli ama ni kupewa alipewa. Angekuwa profesa angekuwa anaambia watu nini? Kama ni just masters degree doctor anaanza kupayuka Kenya mzima venye yeye ni msomi kuliko marais wengine. Na angekuwa profesa angekuwa anasema nini? So ile kitu mimi naweza ambia rais aache kubribe wa Kenya. Ile kitu anaendelea sasa ni bribery. Ameshindwa kufanya kazi, so ile kitu sasa anafanya ni anaita vikundi. So next najua itakuwa Ruben. Tutakuwa vijana wa Ruben, twende tupewe ngiri mbili mbili tuimbe one term. Niko sure hata wale walipewa ngiri mbili mbili wakaimba one term. Hakuna mtu ako sasa wanateseka, hakuna mtu ako na kitu. Walimu juzi wamepewa 10,000 kumi na some promises zenye hatujui kama zitafanyika ama ni zitafanyika 2092. Wakaimba two term. Wamekuwa wajinga hata kuliko wanafunzi wenye wanafundisha. Nikikuja mada ya pili ya Atwoli kusema kuwa vijana bado wako na hawana experience ya kuwa na uongozi. Wewe ni mzee mwenye ajielewe. Unajua ukizeeka akili inakuanga inaendanga chini. Akili ya huyo mzee imeanza kutoka, saa hii imebaki kichwa peke yake. Ni kichwa tu peke yake, haina sasa hata kitu, content hakuna. Juu sisi tukiangalia vizuri hizo mashida tunapitia hapa Kenya ni wao wazee walichangia. Sasa hii wazee wako above 50 kwenda juu. Mtu yote ako 50 kwenda juu akili yake haifanyi vizuri. Juu ukiangalia wetu wengi wa 50s ndio wanasupport hii serikali. Ukiangalia my research nimeangalia watu wanasupport hii serikali ni wale wako 50 kwenda mbele. Juu yule ni mtu at least ako na tung'ombe ushago, so anajua hata maisha ikiwa mbaya ako na tung'ombe atau. Ni mtu mwenye ameenda amekalia kampuni, wewe ni supervisor analipwa hapo, sasa anaona two term iko sawa kwake. Lakini vijana wenye wamekaa huku nje, tumekaa huku nje hakuna kazi. Sisi tukisema one term tunaambiwa hamjakomaa akili ya kuwa viongozi. Atwoli saa hii ile kitu anafanya ni kuongeza mabibi. Mtu ako over 75 years bado anaoa mtoto ako na 31 years. Hiyo ndio kazi anafanya. Alafu anakuja kupaiwa kuambia vijana ati hawajatosha kuwa kiongozi. So mimi ile kitu na mimi naambia Atwoli, wacha Atwoli akili yake imekuwa hata si ati imekuwa, hana akili kabisa. Akili yake imetoka. So yeye aende akae nyumbani, angoje ako na katoto sahi kajaanza hata baby class. Kenya ako naye, yeye wewe enda wewe bibi wako wa mwisho, katoto kajaanza baby class. Wewe enda uangalie venye watanunua diaper na uangalie vitabu za PP2. Hii nimemaliza.